Manispaa ya Songea ni ya tisa katika orodha ya halmashauri tulizozitembelea katika mikoa minne nchini. Katika mkoa wa Dar es Salaam tumefanya ziara za ukaguzi katika manispaa ya Ubungo na Kigamboni. Katika mkoa wa Lindi tumefanya ziara ya ukaguzi katika halmashauri ya wilaya ya Nachingwea, Mtama na manispaa ya Lindi. Katika mkoa wa Mtwara tumefanya ukaguzi katika halmashauri ya wilaya ya Masasi, mji wa Nanyamba na manispaa ya Mtwara Mikindani. Tumekamilisha halmashauri ya tisa hapa manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Katika ziara hii tumeona baadhi ya mambo mazuri yanayopaswa kuigwa na yasiyopaswa kuigwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Katika baadhi ya maeneo tulipopita, tumejifunza mambo ya jumla kwamba sekretarieti za mikoa baadhi hazijui kabisa kinachoendelea katika baadhi ya maeneo ya halmashauri zao. Tumeshauri Ofisi ya Rais TAMISEMI kuimarisha usimamizi na ufuatiliaji, kwa sababu ni azma yetu kama kamati ya NAC na ninaamini ni azma ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Tusisubiri makosa yafanyike ndio tuje kusema pesa za Watanzania zimepotea. Tunapokuwa na kamati za usimamizi na ufuatiliaji, yani monitoring and evaluation, maana yake miradi inakuwa inafuatiliwa hatua kwa hatua kwa kadiri ambavyo inatekelezwa. Kwa hiyo yakigundulika makosa au ubadhirifu unatatuliwa kipindi kile. Kwa ni matarajio yetu kwamba kitengo hiki kitaimarishwa ili ufuatiliaji na tathmini ifanyike kila hatua ya mradi. Katika maeneo mengine tumeona shughuli za maendeleo haziendi kutokana na tabia binafsi za baadhi ya watendaji kama vile ulaji wa rushwa, uzembe. Hali kadhalika tumeshauri hatua kali za kinidhamu zichukuliwe dhidi ya wahusika. Katika baadhi ya mikoa, changamoto tulizokutana nazo tumemnong'oneza waziri mwenye dhamana ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Bahati nzuri naye ametusikia. Hapa mkoani Ruvuma tutaongea na wewe RAS kwa niaba ya mkuu wa mkoa, tutakujulisha tulichokiona, tutaomba ushughulikie ipasavyo kwa mujibu wa sheria za nchi, tutakupa muda wa kushughulikia. Tukiona utekelezi, tutamnong'oneza waziri mwenye dhamana tena ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Mheshimiwa Rais, niaba ya mkuu wa mkoa, maoni na mapendekezo yote tutakayoyatoa kuhusiana na mapato na matumizi ya fedha katika manispaa ya Songea yamejengwa katika msingi wa hoja zilizotolewa na CAG kwa kamati. Bahati nzuri zaidi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri amekiri kwamba taarifa ya CAG kwa kamati kuhusiana na mapato na matumizi ya manispaa kwa mwaka wa fedha 2020/21 ndiyo taarifa sahihi inayopaswa kuzingatiwa. Taarifa ya CAG imetuelimisha kwamba katika shule ya msingi Mtazamo iliyopo katika kata ya Subira, vyumba viwili vya madarasa vimejengwa na kukamilishwa kwa gharama ya shilingi milioni 17.5 ikiwa ni wastani wa shilingi milioni 8.25 kwa kila darasa. Wakati katika shule ya msingi Mkuzo iliyopo katika kata ya Msamala, serikali kuu ilitoa ruzuku ya shilingi milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili ikiwa ni wastani wa shilingi milioni 20 kwa kila darasa. Haya madarasa hayajakamilika. Katika shule ya msingi Amani iliyopo katika kata ya Mji Mwema, madarasa matatu yamejengwa na kukamilika kwa ruzuku ya serikali kuu ya jumla shilingi milioni 37.5 ikiwa ni wastani wa shilingi milioni 12.5 kwa kila darasa. Wakati katika shule ya msingi ya Mpuma iliyopo katika kata ya Mshangama, ruzuku ya shilingi milioni 37 imeshindwa kukamilisha ujenzi wa miundombinu ya madarasa matatu. Mheshimiwa Rais, hali hii imefanya kamati ishindwe kuishauri serikali kuhusiana na kuhuisha ama kutokuisha gharama za ujenzi wa chumba kimoja cha darasa zilizoonyeshwa kwenye mwongozo. Hata hivyo, katika mwaka wa fedha 2021 management ya manispaa ya Songea iliamua kuchangia shilingi milioni 137 badala ya shilingi milioni 300.
Ingekuwa asilimia 10 ya mapato yake ya ndani kwa mwaka huo. Na hapa kamati itaondoka katika mkoa wako huku ikijiuliza kiasi cha shilingi milioni 134 kilichobaki katika mwaka wa fedha huo na kilichotakiwa kulipwa kwa asilimia 10 kiko wapi? Kanuni za mfuko nilizozirejea hapo juu zinataka mkopo utolewe kwa uwiano wa asilimia 40 40 20, lakini katika mwaka wa fedha 2021 manispaa ilitoa mikopo kwa uwiano wa 60 29 11 ambayo haipo kwenye maelekezo ya sasa. Tunaamini kwamba haya makosa hayatajirudia tena siku za usoni. Katika mwaka wa fedha 2021 manispaa ilijenga madarasa katika maeneo mbalimbali. Badala ya kujenga madarasa kwa mujibu wa BOQ iliyotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, walifanya mabadiliko bila kuwasiliana na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa uhakika kazi iliyofanyika katika ujenzi wa bwalo ni nzuri, ingawa imefanyika kinyume na utaratibu uliowekwa na Wizara ya Ukipewa miongozo na maelekezo, kukiwa kuna kanuni na sheria zinataka mfanye jambo, fanyeni kwa maelekezo yanayotakiwa.
Haya maagizo mliyoyatoa na hizi changamoto mlizozibainisha na ushauri mliotoa kwenye halmashauri zetu zote zilizopitia, tutayafanyia kazi na kwamba itaongeza ubora wa utendaji kazi wa ofisi ya Rais TAMISEMI. Mmetoa ushauri ambao ni wenye tija katika hasa sekta ya afya, sekta ya elimu na hii michango hii ambayo inakwenda kwenye vikundi. Na sisi TAMISEMI tutakwenda kutoa maelekezo aidha hii kwa wakurugenzi ambao tumewapitia pamoja na watendaji wengine wakuu wa idara. Ninaamini hii ni ahadi value kwetu. Kwa wakati mwingine mtakapokuja tena kutukagua mtakuta tuko vizuri zaidi. Kama unataka kujiongeza, ninasihi kwamba ni vizuri mkae muandike, muombe kibali kutoka TAMISEMI. Sababu msipofanya hivyo tunakuwa na hoja ambazo hazina msingi, kumbe kitu tulichokifanya ni kitu kizuri. Kwa mfano kama leo tusingelienda site, tungetoka hapa na picha tofauti kabisa kutokana na taarifa tulizokuwa nazo kwenye makaratasi. Kumbe tumekwenda kule tumeangalia pia sera ya viwanda, naona mnajaribu kuitekeleza vizuri.
Tumeona kwa pamoja, tumesikia yale ambayo tumeagizwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, umetoa hapa zaidi ya maagizo au maelekezo 10, lakini akiwa na vipengele mbalimbali, lakini yote yakiwa na nia moja tu kwamba pale ambapo tumekosea sisi tujirekebishe, ili kuhakikisha kwamba tujirekebisha, tutaitwa tena kikao kingine cha laki. Ingawa nilikuwa nataka nikuahidi kwamba unaweza ukatuamini usituite tukafanya vizuri zaidi, alafu ukaja wakati mwingine labda mwaka 2025 ndio ukatufikiria labda kutuita, lakini utashi huo unao wa kutuita au kutuita, lakini sisi tu tuahidi kwamba sisi kufanya kazi kwa haraka ili tuweze kurekebisha mapungufu yote.
Kikao hiki kimetuimarisha zaidi, tunaona maeneo gani yana gap na tuna niahidi mbele ya kamati yako tutaenda kuyafanyia kazi.